Ninapouliza YAMJINI unayajua, nataka nikuulize sahihi, unisikilize kwa uzuri. Ya mjini unayajua? Unajua kama kuna shughuli ya kuvalisha na kilemba? Ukipata tatizo, ukipata msiba, tunakuja kwenu kuvalisha kilemba. Leo tupo maeneo ya Buguruni hapa, Madam Chioma amekuja kumvalisha kilemba udugu wake Feti Jimmy. Unaambiwa alipata msiba, alipata tatizo, tupo naye moja kwa moja, tunapendana. Mimi na yeye damdamu, ndo maana yake kama ifuatavyo. Njoo ujionee ya mjini, tunamvalisha kilemba udugu wetu.
Jamani, wageni wetu, salamu alaikum, karibuni sana. Hapa ndo kwa Tatu Jimmy, kwa ndugu yetu aliyofiwa na mzazi wake, mama yake. Siku ya leo tumekuja kumweka msiba rasmi. Tumemsindikiza mwenzetu Tajiri Chioma, tukiwa na matajiri wote, tuko hapa kwa kina Tatu Jimmy. Kwa hiyo jisikieni kama mpo nyumbani. Anaotaka kwenda chooni ajimwage, anaotaka kwenda wapi wapi. Kwa hiyo karibuni sana, nawapenda.
Namba ya nini? Hujampata? Hiyo risiti kawatumia, mmeipata namba ya risiti?
Akubali. Tunashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tumefika salama salmini. Tunachoomba Bi Tatu unyanyuke, twende msalani ukapate maji, mengine yaendelee. Asante.
Kuoga. Sijui ndo kuoga, sijui kutia uzu.
Anatia uzu nani sasa?
Karibuni jamani.
Anakuja huko nje.
Naomba nitoe taarifa. Mlengo amechukuliwa ameenda kuogeshwa kwa ajili ya kubadilishwa nguo. Naona mko huku hampati matukio yote yanaendelea huko ndani. Niko kama MC Jalala nawapa taarifa. Kufunga kilemba. Leo tumekuja kumfunga kilemba Bi Tatu. Kufunga kilemba maana yake ni kama yani umemkaliza msiba. Kwamba yani huyu Tatu hatuweza, yani labda awe na shughuli zake tu mwenyewe za kumuingizia tu hela. Lakini labda sio atoke hapa aende kwenye shughuli, atoke hapa aende sehemu, ina maana mpaka aje kufunguliwa kilemba alichofanyeje, alichofungwa. Aruhusiwi kwenda shughulini, aruhusiwi labda msibani au kwenye shughuli zake ambazo zinaweza zikamuingizia nini, ambazo zinamuingizia hela. Ndio maana kumfunga mtu msiba. Tatu Jimmy akikivua labda kilemba, watu wakimkuta barabarani hana kilemba, ina maana ndo atakuwa mwenyewe amejifungua nini? Kajifungua msiba.
Maana ya kilemba alomvesha mpaka aje kufanyaje? Aje kumvua. Sijui unanielewa? Akikivua anaruhusiwa kukivua muda wa kulala tu, lakini muda wote kilemba anatakiwa afanyeje? Awe nacho, lakini anakuwa anakibadilisha. Anakitoa hiki anakibadilisha. Sijui unanielewa? Lakini sio akivua atembee kichwa bila nini? Kilemba, au avae kilemba cha rangi yoyote. Haiwezekani. Anatakiwa avae kilemba cha rangi gani? Nyeusi, ndio maana ya kilemba. Mfano kama una mtu wako wa karibu ambaye unajua kabisa mimi huyu ni mtu wangu wa karibu, amefiwa na mtu wake wa karibu ambaye anamuingia kabisa. Ina maana wewe unatoka huko unakuja kumfunga kilemba. Sio tu mtu hata ujua ni nani unaenda tu kumfunga kilemba, hapana.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Oh my. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, nimerudi tena kwa mara ya pili. Bi Chioma kakuweka msiba. Kama kakuweka msiba, tunakuvua kilemba uchojivisha, tunakuvisha kilemba chetu. Njoo nishike maiki basi ndugu yangu. What njoo. Njoo mwakwetu. Bismillah. Kilemba huwezi kutembea we mke wa mtu, lazima tukupe na mtandio ujitande. Ndugu zangu, leo tarehe ngapi wapenzi wangu? Leo tarehe 11. Naamini 40 tarehe 11 pia Rose kiwa hai. Insha Allah Mwenyezi Mungu akituka hai na uzima, kilemba hichi bitatu tutakufungua tarehe 16 Rose kiwa hai. 40 ipite tutabaruku, alafu na sisi tutakuja tena kutabaruku. Tumeelewana mpenzi wangu? Hichi kilemba sheria yake ukivui mpaka uvuliwe na aliyekuvisha, tangu enzi za mabibi na mababu. Kwa hiyo leo rasmi Chioma kakuweka msiba kwa mapenzi. Udugu sio kufanana, ni kufaana. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri hasikin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Mama alikuwa anaitwa nani?
Salma Idi Selemani.
Allahumma fillah maskana fi janna.
Salma Idi Selemani.
Allahumma fillah maskana fi janna.
Salma Idi Selemani.
Allahumma fillah maskana fi janna. Al-Fatiha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumemswalia Mtume, Tumeomba dua, tumesoma sura. Hizi sura zimwendee marehemu wetu, zituendee na sisi. Mungu atufungulie riziki, atupe ushirikiano, atupe imani, atuweke sawa kwenye nyanja zetu za riziki, atupe maelewano. Al-Fatiha. Rabbana hatina fi dunya hasana, Rabbana hatina fi dunya hasana, Rabbana hatina fi dunya hasana, wa qina adhaban nar, wa qina adhaban nar, wa qina adhaban nar, wa qina adhabad din, wa qina adhabad din, wa qina adhabad din, wa qina adhab akhirah, wa qina adhab al-akhirah, wa qina adhab al-akhirah. Rabbi zi'ni ulimat warzuqna fa'ama, Rabbi zi'ni ulimat warzuqna fa'ama, Rabbi zi'ni ulimat warzuqna fa'ama, wa ilma al-waqula sala, wa ilma al-waqula sala, wa ilma al-waqula sala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Chioma shoga yangu, kwa ratiba ya kulivishana kilemba na kukitoa hicho kilemba, utakuwa ndio oshe vyombo hapa, mama umetukusanya, kwa hiyo utakuwa oshe vyombo vyote huku tunakusimamia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Napenda kushukuru ndugu zangu, nawashukuru sana kwanza wote mlokuja, na pia napenda kumshukuru sana mama yangu Chioma.
Asante.
Sina la kusema, nasema asante sana, asanteni sana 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 sana.
Asante na wewe.
Ila nasema nashukuru tena Chioma, asante. Mengine tumwachie Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana sana sana.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sawa.
Sina la ziada, nawapenda sana na nashukuru sana wote.
Sawa.
Nawapenda sana.
Nakupenda pia.
Nashukuru sana ndugu zangu wote walionisindikiza kumletea ndugu yangu Tatu Jimmy kuja kumfunga kilemba. Nimemkimbilia kwa sababu mimi nilivyofiwa na mzazi wangu alinikimbilia. Kwa hiyo mimi huwa najali utu afu huwaga sijizimi data. Kwa hiyo nimekumbuka wema wake, nimekumbuka alinifariji nilipopata matatizo. Basi na mimi leo nimemkimbilia kuja kumfariji, inshallah tupendane.
Usile rafiki yangu. Najua msiba.
Ni hilo tu, sina mengi jamani. Asanteni.